Open forum ambayo tutasaidiana na hakuna victimization. Tunataka tuseme ukweli, especially mambo ya ufisadi, lazima tuseme hiyo, kwa sababu hiyo pia inachangia mambo mengi kwa barabara.
Solution of stopping all the Proboxes and the Sientas, I would tell you we would see great levels of compliance within the VSPs. And because I'm sure we have the capacity here and we have the right people here, it is my prayer that as we resolute in this meeting, we make it a ruling that no Proboxes and Sientas to be seen on anywhere within the roads. It is very possible. Even at the lowest level, we have the local sub-chief who knows which Proboxes are operating within his or her area. It is upon that person to report to your office, the next office, ya kwamba kwangu kuna Probox tatu, au watu wa Probox wanaitwa, wanahonywa, na utakuta kwamba hao Proboxes zinaenda. Secondly, we have the issue of drivers. There are some cases whereby drivers, because of his own reasons, anachoose kuwa druggard ama reckless. Sometimes hao madriver tuwakiwafuta NTSA, mko rahisi sana kuwapatia wa operationalize kwa sacco ingine next. Unakuta mtu alikuwa mlevi, tunamfuta kwa sacco fulani, next day unampata ni driver kwa matatu ya sacco ingine, na anakuja hapo na kiburi ya mashindano. So I would wish if we are allowed to give recommendations on a driver or sana sana driver who has actually failed to comply well within a sacco, we can be able to help you reduce the accidents. The other thing is about infrastructure. Nimekuja hivi leo kutoka Machakos. Nimepata barabara mbovu zaidi ambao completely just almost the whole road iko na mashimo throughout. Mtu akikwepa lazima saa zingine labda gari iende kando ama gari collide. Tukisaidiwa kuimprove the infrastructure will also reduce the issue of accidents. Ile ingine, kuna wakati fulani tulisikia kwamba roadblocks zimepunguzwa, lakini naona ni kama zimeingia kwa barabara zote. Nimekuwa nikitoka Machakos mahali inaitwa Kabaa kuvuka mto Athi, hapo Kabaa nikapata roadblock iko hapo, na kuvuka in less than 1 kilometer nikakuta ingine. Let me tell you one thing. If you can ask these matatu people, barely these guys go home with any single cent. Kuna pesa ambayo haipotei, pesa ya makanga, pesa ya roadblock, pesa ya nani mwingine? Ya driver. Lakini pesa ya mwenyewe jioni unaambiwa hatujalalisha kitu. Si ni kweli? Unaambiwa kwanza tumedaiwa nini? Mafuta. I know the seniors have no problem. Lakini kuna wale wadogo wako pale chini chini. The seniors have no problem at all. Kuna wale wadogo wako pale chini kidogo wanafinyilia. Ningeomba hizo road blocks ambazo ziko nyingi zaidi, tafadhali zipunguzwe to manageable level. Hakuna haja ya gari ambayo imetoka tu the last 1 kilometer iwe imepata makosa within a span of another 1 kilometer. Sipatiwe ruhusa tu imove a bit, ndio angalau ionekane pale mbele iko na issue. Tafadhali tukipunguziwa hiyo, naona itakuwa mzuri kwetu. Lastly, ni issue of NTSA. NTSA, you have overlicensed SACCOs. Unakuta sacco moja, labda a committee member within a sacco anataka kuwa chairman haraka haraka, anachukua about 6-7 splinter members, anaenda pale anatengeneza kasacco kingine.
Anakimbia kwa NTSA, anafukuza akuwe license. Unajua huyo mtu amekimbia huko, ana nia njema, ana nia ya kuja ku compete na hiyo sacco ingine. Anakuja anasema kwamba nitawaonyesha, ninaenda nitarudi, nitawaonyesha. Na tunashangaa, mimi niliona kwa list ya NTSA sacco ambayo iko na magari 16 na portal yao imefunguliwa. How come? Magari ambao ni 16 na wako na active portal. What does it mean? It means they are actually active. But a requirement of a sacco is a minimum of 30 vehicles. Hizi masacco ambao ni 16, 15 zinakuwa zinapatiwa license na portal yao iko active. Kwani ni sheria gani ambao wanafuata? Tafadhali tunaomba kabla ya sacco ikimbiliwe irejistiwe, hebu iteni hizo SACCOs tafadhali for a liaison meeting. Muone ni shida gani, why should you break a sacco? Because if we keep on breaking SACCOs, we'll keep on bringing a lot of revenge on the roads. And this revenge on the roads will lead to actual accidents. So that is my prayer that we have it. Lastly, I would wish, because we have regional chairpersons. We have a regional chairman of Kitui County, we have a regional chairman of Machakos County and Makueni, and also I believe Embu and Meru. We would have periodic meetings. Ile mawazo ambao naleta hapa, naleta mawazo ya region yangu. Ukiniuliza ni nini inaendelea Mtito Andei kwa VSV, nitakwambia. Ukiniuliza ni nini ambayo inaendelea Kitui, nitakwambia. As a regional chairman of Lower Eastern. So we can have periodic regional meetings with our officials. And we delocalize these meetings. We don't only have them here. Next time we can come to Machakos. Next time we're in Kitui. So that we keep on bringing reports on what is happening on the ground in a manner of trying to stop road accidents. If we do those, I believe, and many more others, we can be able to achieve minimal accidents. Thank you so much.
We are having competitors who are not licensed to operate as PSVs. I'm glad we have brought county government representatives, and I think Mr. Onyonyi has talked on their behalf. The biggest problem we have is the county government. Because you'll find the county government is licensing Sientas, Proboxes to operate as PSVs and compete with the matatus because the county governments want revenue from these people. At one time last year, we in Embu as a group, we complained, we made a formal complaint to our commissioner, Embu County. And I'm glad that he met us, he listened to us, he met even the county representatives of Embu. We discussed about this, but unfortunately, our grievances were not met up to today. Instead, the Proboxes and Sientas have now extended their tentacles to all parts of this county. We in the transport industry as PSVs, we really try to comply with whatever the government comes up with. Like NTSA the other day, they mentioned that we must buy some new speed governors. And this is the third time after having installed the speed governors. Despite our complaints, the government is still forcing us to buy and install these speed governors. And there is no clear explanation as to why we should remove the other ones and what is wrong with the old ones. However, quite a number of us have really complied with that. What I'm saying is, these vehicles which are operating are not supposed to operate as PSVs. Kama hiyo magari inaweza kutolewa kwa barabara, actually that will be the beginning of good things to come. And this can only be done, Bwana Commissioner, when we also have discipline in all facets of operations, including the county governments, so that they don't collect revenue or collect money from these vehicles which are not supposed to operate. Like in Embu here, you'll find that Proboxes are operating the same bus parks With licensed PSV vehicles. And then you wonder, really, it is like somebody mentioned, it is like now licensing mtu ya kuuza bangi. Kwa nini anapatiwa idhini na anaoperate na anajulikana? So please, that is one area we would like it to be addressed and addressed very seriously. Bwana Commissioner said that when you start a crackdown, you are going to take to court even the owners of the vehicles. I would think that that is going overboard. One, hakuna gari inaweza cooperate every day without being compliant. Kama driver amefanya makosa, amebeba watu 18 badala ya 14, really, hiyo sio makosa ya mwenye gari. I was looking at it this way. When you are coming with your vehicle here na umeacha pale nje, driver yako achukue aende nayo pale, iende uongwe, igongwe. Surely you are not liable for that. You are on your official duties. We in the transport industry, we have gone a step further. All the SACCOs operating in this region have disciplinary committees, whereby a vehicle, before it picks passengers, watu wale wako kwa bus park wanaangalia gari miguu iko namna gani, na kama miguu imeisha, wanaongelesha mwenye gari na mwenye gari ananunua miguu ingine. So when the driver picks, aende huko sasa pick some other extra people, really, akipatikana na askari wacha ashtakiwe, lakini mwenye gari asidhulumiwe. The other thing I would like to mention here is that this is a matter of corruption. You said we talk about it. If we want to streamline the operations of the transport industry in this country, please, the matter of corruption lazima ishe na ishe kabisa. Hakuna mwenye gari angetaka gari yake ipate accident. Hakuna. That is the most fear. Kwa sababu gari ikipata accident ni alone, inakaa mwezi mmoja bila kuoperate. That person kwenda kununua spares, kutengeneza gari, nobody would like that. So we would like that let all the players be treated equally. I talked of disciplinary committees. Some SACCOs here have even gone a step further, even bought alcohol bro, ile gadget ya kumeasure the level of intoxication in a driver. And it has cost a lot of money. In several other meetings we held some years back, we actually requested the government to empower the operators. The government can get access to buying those things and even supply to the counties. If that one could be done, it will be a very big benefit to the industry in this county. Why did we do that? Some SACCOs is because you'll find, and drivers come from Nairobi, amefika Embu, as the passengers are alighting, si ameacha gari hapo, dakika 5 anaelekea kama anaenda kukojoa. In a short while, 5-10 minutes, atakuja uone mtu ni tofauti. So the issue of also removing this vitu ya kuuza pombe kila pahali, Bwana Embu County Commissioner, it is very important. Kwa bus parks, actually those things should not be there. Inatupatia headache. Mtu ameenda amekunwa, dakika 5 anakuja ni mlevi. So unashindwa, what can you do?
Within the bus park,
Yes.
Endelea, endelea.
So in essence, what I'm saying, and I'm glad all the officers are here, this cannot be done by ati matatu SACCOs of issues alone. Hapana, all facets of operations must be involved. Na kila mtu lazima awajibike na afanye kazi yake. Kutokana na officers wa police, kuendelea kwa watu ya liquor, kuendelea kwa county governments, and in particular the county government really is a big letting out. Thank you very much.
What is your recommendation?
Thank you very much. Hii mambo ya corruption, let me confess to you, hatuongei sana kwa sababu hakuna mtu ambaye hataki kufaidika, even the operator of matatu. Let me start by saying, some 3 years ago, there was a proposal by matatu people. Wakasema kama ni gari imeisha mguu, wacha ifainiwe this amount of money. Instant fines, 500, 1,000. That kind of a thing. Na hii kitu tukaisukuma mpaka mbele. It was never implemented. Why? Because the police did not want this one implemented, for they will not get anything. So my recommendation is, hiyo tulikuwa tumefanya mikakati hiyo that makosa ikipatikana ni hii na hii, wacha kuwe na instant fines na mtu aandikiwe karatasi driver that you can even report to kama ni gari ya Meru na imefanya makosa Embu, anakubaliwa kuoperate. Akifika Meru after 2 days anaenda analipa hiyo fine. Now because of the big fines, for that one was not implemented, ndio unakuta actually kupatiana hongo iko. And to a common person, it is logical. I'm not defending it, but it is logical. It is an easier way of getting out of the problem. For why should my vehicle ishikwe, ipelekwe police station, watu kwanza wamwagwe chini, gari ikae huko for 4 hours, mtu apelekwe kotini? One, hata kama atapelekwa kotini alipe fine ya 10,000, hiyo gari itakuwa imepoteza kazi for that day. So kama askari nitampatia 500 hii maneno ishe, it's better. So Bwana Commissioner, it is easier and better, as you have given us the mandate to be free and discuss on this matter, please let us eliminate these vehicles operating illegally in this country. Let us also look at the issue of corruption and let us implement regulations in which hata kama ni instant fines, mtu andikiwe karatasi within 3 days huwa amelipa. Thank you very much.
Sisi ni wa nani? Kwa sababu unasikia hao ni vijana wake wawachiliwe. Kwani kuna sheria mara mbili? Ikiwa ni sheria imepangwa ya NTSA, NTSA wachukue jukumu ya kusema Probox sio gari ya abiria. Kwa nini gavana anasema hao ni vijana wake? Sisi ni vijana wa nani? Asante.
Kwa sababu hata vile wanasema ni watoto yao ndio wanaenda wananunulia hawa. Kwa sababu kama ukienda kwetu kama Meru, uende pale, hata mtu akitembea Meru tu ataona mahali Nissan inakaa na mahali Probox inakaa. Probox iliwekewa kabro inakaa starehe. Mtu ya Nissan mahali tunakaa huko stage, masimu inajaa, hata ukiingia stage yenyewe ni masimu. So yeye kwa favor kidogo tunaonanga hawa watu ndio wanakuwa favored kuliko sisi, na nyinyi wenyewe ndio mnatufinya. Kwa hivyo tafadhali muone vile mtatusaidia, tuwache kwa hii ugonjwa, tuone kama tutaendelea na kazi, lakini mkikosa sisi tunakwisha. Hakuna haja kutuwekea hapa tuambie mkutano na tutaweza hiyo kazi. Asanteni.
Kujua vile matatu itaendeshwa, naye polisi ni kushika wale wanafanya dhambi. Kama hiyo inafanyika within 2 weeks, tulikuwa tunafikiria tunakuja kuambiwa sasa tumefanya hivi, lakini kama tunakuja hapa still complaining, I don't know this problem when it will cease. Tunauliza our competitors, why are they allowed on the road? Na kazi yao wamepewa license ya taxi. Taxi tunajua ni kazi gani wanafanya. Wanatoa mtu hapa, watu wanne wanapelekwa Nairobi, wanapelekwa hapo, alafu inarudi. Lakini hii matatu na mnajua vile yani taxi ati inangojea watu, mmoja anakuja anaingia, mwingine anakuja anaingia.
Wanawekwa 11, wanapelekwa, anaenda akitoa akitoa. Hiyo si taxi, hiyo ni matatu, na askari wanaona tu na hawawezi shika. Kwa hivyo kama license ya taxi ni different na license ya PSV. Kwa hivyo hii kuchanganya maneno, askari tafadhali tusaidieni, kwa sababu kama mkikosa kusaidia hiyo itakuwa ngumu sana.
Polisi ndio marafiki wetu wa karibu, na hao ndio wanatusaidia, na bila hao sisi tungekuwa tumeisha kitambo. Na ni sababu ni moja, zile sheria zimewekwa na serikali, vile umesikia ni ngumu zaidi. Umeambiwa foot brake, foot brake ambao unaweza weka bulb ukiwa Embu, ukifika pale ndizi imechomeka, askari ikapatana na wewe hapo, upelekwe kotini 10,000. Siku moja nilienda Nyahururu, lori yangu ikashikwa, nikaambiwa nitoe 5,000 kwa sababu ya foot brake, nikakataa. Kupelekwa kotini nilipa 10,000. Safari nilikuwa nimetoa hiyo 5,000, nikapoteza wakati yangu, nikafanya nini? Nikalipa fine. Sheria zile zimewekwa na serikali ndizo mbovu. Juzi tumeambiwa, tumepatiwa 90 days na NTSA ati sheria ya Traffic Act inasema kila PSV ambayo kila gari yote ina operate iwe na conductor. Gari ambayo inabeba from office to office, conductor ni wa kazi gani? And it is in the act. So hizo 90 days zikilapse na tumeambiwa tuweke conductor kwa magari, kwa nini sitapatiana 50 hiyo kiti inipatie pesa? NTSA hiyo iko kwa sheria. Number 2, speed limiter hii magavana tunaambiwa tuweke. In fact ile imekuja juzi ndio rahisi kuharibu kuliko ya zamani. Ile saa hii tunaambiwa tuweke ndio rahisi kuharibu kuliko ya zamani. Hii tunaweka saa hii, I don't need anything, hata sihitaji mtu, kapini tu kuweka namna hii, gari inatembea. NTSA wanatuambia wana monitor from their office. Hatujawahi kusikia wameshika mtu ya speed governor, wala hatusia speed governor baya. Ila mtu anashika ni mtu ya matatu. Na mtu ya matatu aliletewa akaambiwa hizi ndio governor zile zinafanya nini? Zile ziko sawa, wametest na ziko sawa. Mkubwa, tutakosa kutoa corruption namna gani? Sheria ya serikali ndio mbaya. Mambo ya night travel, kupata hiyo barua ni shida. Zile requirements unaitishwa ni full scope 3. So nimepata na sako ikienda kutafuta hiyo barua, badala iraisiwe hiyo maneno ipate hiyo right travel conditions ziwe rahisi. Ikikosa itanibidi, kwa sababu mimi nataka kufanya biashara, sintana nikitoa ile kitu natoka. Ndio unasikia nikikwambia mambo ya corruption hiyo ni ngumu. Na marafiki wetu wa kawaida wa karibu wale wanatusaidia ni polisi, kwa sababu hao ndio wako na huruma, hao ndio wako na umutu,
Unaitisha kidogo.
wanaitisha kidogo kuliko ile tunaenda kuita wapi? Kotini. Ukienda kotini unaweza lipa hata faini ya 100,000. Kwa nini lipe hiyo kama unaweza toa 2,000 hapa hiyo maneno hizi? So tengeneza sheria mzuri, na mkitengeneza sheria muna involve watu ya nini? Stakeholders wa transport. Mnaambia hata mkifanya hii ni sawa, hii sio mzuri, namna hiyo. Hiyo ingine mnasikia mkitaka hii maneno yote ishe. Kesho semeni kitu inaitwa Probox Sienta kwa barabara hakuna. Hii maneno yote yote inakuwa ni rahisi.
Hata corruption.
Hata corruption itaisha. Kwa sababu utaniambia mimi nimechomeka kutoka Meru nimefika Embu. Probox imekuja nikifika kutoka Meru Gobo kuna Probox hapo. Kutoka hapo Igoji, Chogoria mpaka Embu. Alafu nije pale nipata watu 20, nitakosa kubeba kweli? Tuongee ukweli. Lakini kama ningekuwa na nafasi ya kufanya biashara, hii gari yangu nimebeba mzuri. Sina haja ya kubeba nini excess. Lakini wakati nimechomeka kilomita 100, nimebakisha a span of 50 kilometers ndio nifike destination, nitakosa kubeba excess namna gani? Tumewaambia mkituondolea hiyo maprobox na Sienta kesho, mambo mingi itabadilika. Corruption hiyo itaisha kwa barabara to some extent. Nazo zirekebishwe sheria. Mimi nimemaliza sasa.
Watu wale wanaongea hapa, badala ya kuongea maneno ya road safety, tunaongea maneno ya Probox na Sienta. Na Sienta sijui kama ndio inafanya mtu apigane na ingine ndio accident ipatikane. Yangu ni moja, sababu sote ni watu, ni lazima sote tuwe tunaangalia maslahi ya huyo mwingine. Tukisema saa hii Probox itolewe, vile mnasema mtakuwa na mass action, hata sisi tunaweza pata kutafuta hiyo mass action, hata hii tupatiwe haki yetu. Na tumesema tusishindwe. Anyway.
Yaani ukimaliza unatuambia nini? Huyu anatuambia nini?
Haya, order, order, order.
Hapana, we cannot share between them.
Haya, tulie, tulie, nyinyi wazee, tulia.
Sasa tumsikie.
Kidogo, nyamazeni tu. Tulia, tulia, tulia. Hii ni hasira ya hebu ngoja kidogo. Unajua sasa kama mkipiga kelele, kwani mumeanza mass action? Kwa hivyo mko tayari kuanza mass action?
Tunaisha, kuja tunaisha.
Haya, tunyamaze kidogo. Tunyamaze tu. Mtu mmoja anatisha the whole group. Waje tu. Tunyamaze kidogo. Unajua ukitaka kujua kitu sikiza. Waje isemwe itoke ndio utajua vile utadeal naye. Lakini ukianza kupiga kelele, ngoja tu. Order, order. Waje aseme. Na hata alianza kusema order, order, order. No, no. Haya, sawa. Ngoja. Ngoja tu, ngoja.
Unaweza ita mkutano ya mtu anauza sigara ya VAT na mtu anauza bangi.
Kidogo tu. No, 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 no. I think that ngojeni tu kidogo. Si musikie yale mimi nataka kusema. Sikizeni yale mimi nasema.
Ni kwenda. Nini? No, yes. Ngoja kwanza. Ametolewa.
Tukae chini, ameenda.
Kaeni chini.
Kaeni chini, ameenda.
Haya, haya, tulia. Tulia. Na mtastuka nikianza kubehave vile mna behave. So kila mtu akianza sasa kuonyesha hasira yake itakuwa vipi? Itakuwa mbaya. So nafikiri tuheshimiane. Yeye alisema yake, na hata kabla hamjajua ni nini tunafanya mnapiga kelele. Yeye ameenda, lakini ikiwa chairman mkubwa wenu anaweza kuanza na kupiga kelele, sasa na members watafanya nini? Na ikiwa hivi ndio tuna behave hata kwa matatu huko nje, Madrivers watabehave hivyo. Nafikiri tu nyinyi ndio viongozi, na viongozi lazima wawe na uvumilivu, lazima wasikize. Kama ni kitu kibaya hatutaruhusu. Kama mtu atasema yeye amesema yake, lakini yake haiwezi kuweza ku overturn maoni ya watu zaidi ya 50. Kwa hivyo nafikiri next time tujifunze tuwe na utulivu, na kama viongozi, nyinyi wote ni viongozi, mnasimamia SACCO zenu, na I also believe mko viongozi kwa sehemu zingine tofauti. Kwa hivyo nafikiri watu tulie, basi turudi tena kwa mkutano sasa, turudi kwa mkutano, na nafikiri tutaruhusu sasa watu wachache, kwa sababu it's like tunarudia yale ambayo yalikuwa amesema. Kwa hivyo tutapatia watu, kuna wawili pale, moja, tatu, nne, tano. Tukubaliane hivyo, watu watano, si ndio? Na tusirudie yale ambayo yamesemwa, na ukiongea toa shida na way forward. Sawa
Ni kama ndugu ya huyu anatoka, tunafanya kazi moja na yeye. Na ndio sababu nimesimama. Sikia, ngoja, ngoja, nimesimama hata kama ni kwenda, tuende tukijua kama hii mkutano ilikuwa ya magari ya matatu hizo kubwa, sisi nasi tuitue yetu ya mkutano ya magari ndogo ili tuweze kuongea kama vile walikuwa wameitwa, lakini ujue sisi tuko na hiyo ndogo hata hiyo kubwa.
sawa, sawa.
Kitu ya kwanza.
Ulialikwa? Okay, sawa.
Kitu ya pili, na nikiangalia hivyo naona hata watu yes.
Ongea kwa ile kubwa, usiongee ingine.
Ndio nataka kusema. Saa hii mimi niko na Nissan na niko na Probox. Saa hii hiyo Probox ilipo hii wakati wa Matiang'i ilipofika, tuliambiwa hiyo gari itolewe tint, tuweke yellow band, na hiyo ni vile tulifanya. Hiyo gari iwekwe PSV sticker na sisi madereva tuende class A na tupewe badge. Hiyo mambo yote tulifanya. Na hata saa hii mahali gari siko sawa. Sasa kile mahali nimeshindwa ile hao majamaa wamesimama kama sio kujipenda tuseme, ili wakapiga hiyo kelele kubwa hivyo ni kitu kimoja. Kama shida ni kuwa hiyo gari haina TLB na haina gavana ili sifanye kazi. Si serikali iko hapa, kwani tukiwa hapa si ni serikali yote iko hapa? Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Ngoja tafadhali, tafadhali.
Haya, maliza, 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 maliza.
Kile wangesema sikuna kama sasa mimi niko na Probox. Sinea ako na Nissan, sikuna mtu ako na basi ya 62 seaters.
Sema tusema.
Na sikuna chini yangu kuna mtu ako na boda boda bado anafanya hiyo kazi. Si wangesema tu serikali ikae chini njue hii magari itatritiwa aje ili ifanye kazi. Juu mkubwa, tafadhali.
Ngoja. Maliza, maliza, maliza.
Mimi wewe uko na mtoto unalea, mimi niko na mtoto nalea pale.
Nono sema shida.
Si sasa ndio nasema hakuna Probox. Tafadhali, tafadhali, tafadhali. Tafadhali tusikizane. Sisi tafadhali.
Haya, haya, ngoja, ngoja wewe. Ah, wewe uliitwa kwa mkutano? Haya, kwenda.
But ningeomba tuitwe
Hapana, ngoja tumuulize swali.
Sawa, sawa,
mkutano yetu.
Hapana, kabla hajatoka, mimi ningetaka aulize swali.
tumekusikia.
Ninataka serikali tuambie swali moja tu. Ndio uwe PSV uweze kuoperate kama matatu. Sheria inasema namna gani? Gari ni size gani inatakikana? Hapana. Tunataka kujibiwa hiyo tu.
Kutoka 82 mimi niko kwa matatu. Na mimi nataka kuongea mambo mawili tu. NTSA na traffic. Hii shida yote tuko naye ni NTSA, bwana kamishna na traffic officers. Nakumbuka wakati moja Probox zimeonekana ziondoke kwa barabara. Na tukawa imeimplementiwa. Vile zilirudi hatujui. NTSA, Embu Region, in Embu Region tuko na branch yao hapa. Na wanaona tu kile kinaendelea. Probox iko kwa kiwanja imewekelewa bango. Na wako hapa. Then akiwa nimenunua gari ya 3 million na hii gari ipati mahali ya kupepea juu ya Probox. Mimi am compliant. Gari zetu ni compliant. Na unakuta hii Probox iko kwa kiwanja. What are we doing? Sisi tukatai wabebe. Lakini serikali mlienda mkatengeneza NTSA. What are they doing? Akiwa mimi niko na kila kitu ile serikali inataka. Hii gari hata gavana hata nini haina. Tutafanya hiyo kazi namna gani with that competition? Gari inaenda 140. Mimi yangu imenyongwa inaenda 80. Kila stage unakuta zimepangwa kwa barabara.
What are we doing? Mr. Commissioner, what we can do, akiwa serikali itaruhusu hizo gari zifanye kazi, hata sisi tuuze zetu tununue Probox iwe tutaenda pamoja. Ya pili, Bwana Commissioner, utakuta gari traffic officer Embu anashika gari anapeleka station, inang'olewa mpaka namba juu ya reflector tu peke yake. Ile gari haijapitisha, ako na kila kitu, imeng'olewa mpaka namba. Vile tuliambiwa tena hapa inspection. What are we doing? Reflector ile ya nyuma haijakataza hiyo reflector, haijakataza gari itoke. Juzi tulikuwa mkutano na traffic wa Nairobi juu ya kushikiwa magari. Wakati tuliongea alituambia ni vibaya askari aingie kwa gari anyang'anye driver license tena apeleke hiyo gari. Wacha amshtaki, enda kotini. Serikali tena ikae chini akiwa ni kotini mkubwa. Kotini utakuta kotini unashtakiwa na kitu, unaenda unafainiwa 20,000. Ni nini itafanya nikatae kupatia askari 1,000 niendelee na safari yangu?
Yeah.
Kwa hivyo mkipanga sheria na judiciary, akiwa ni fine, ni heri iwekwe kidogo hiyo pesa iende kwa serikali kuliko tupeane traffic hiyo pesa. Akiwa mweke tu vile itawekwa mzuri, ati instead ya kuongana na huko kwa barabara, hiyo pesa iende kwa nini? Kwa serikali. Haya, utaona hata sisi magari ingine kwetu kwa masako zile tuko nazo, they are not compliant. Sisi tuko na gari inaendaka Kitui, utakuta ile gari ni shuttle, na utakuta kampuni zingine Kitui, hiyo gari yetu ni more comfortable na mtu hawezi ingia juu hiyo gari haina gavana, atakimbia vile anataka. Na tukiangalia Kitui kuko na NTSA, Meru the same. So akiwa ni compliant, let all SACCOs comply na vita itaisha. Thank you, sir.
Mimi naitwa Richard Dubai, Secretary Neno Sacco, na pia mimi ndio chairman wa Disciplinary Committee Neno Sacco. Hamjambo nyinyi wote. Sasa nitaanza na ile maneno umeona hapa, hiyo aibu kidogo imetokea. Hao watu wa hiyo magari madogo, okay, wamecomply as they are saying, eh? Lakini waambiwe taxi ni ya kazi gani? Si ya kubeba from point A to B and C. Nisimame hapa niseme nataka kupelekwa wapi? Nairobi. Runyenjes wapi? Hiyo ndio kazi ya nini? Ya taxi. Matatu ndio ya kubeba hapa na hapa na hapa na pale. Hii kitu ya Probox lazima kila mtu akiingia hapa na unasikia uchungu, kwa sababu unatoa pesa nyingi kabisa ndio uone umeingia kwa barabara. Hii gari vile mnasikia hakuna gavana, wewe inakuongoza unaenda tu ikipiki ikipiki, wewe unafika na kitu hakuna. Kwa hivyo hiyo uchungu, na hii kitu haijaanza leo mkubwa. Hii kitu wakati traffic commandant Bwana Kimaru wakati wa zamani alikuwa hapa, tukaenda kwa hapa DGI tukaongea maneno ya hiyo magari, akatoka amerudi tena, tukaongea tena hiyo kitu, nothing. Ndio unaona watu wako na uchungu namna hii, kwa sababu umeweka mabarua ndio upate pesa. Na hii gari mimi hata uita kupe. Kupe wakati amekalia ng'ombe namna hii akikunyonya damu, ajui ng'ombe ameshinda akiokota nyasi usiku amelala chewing the cud, ndio hiyo kitu ipatikane hiyo damu. Na hii ni kama sisi, were it not for us, naamini Probox haingekuwa. Sisi ndio tumewafunikia na hiyo mavuli yetu. Na wakati tunamfukia na hiyo mavuli, wako na msumeno wakikata hii mti ambayo imewafunikia na hiyo mavuli. Kwa hivyo tukianguka chini watafunikiwa na nani? Kwa hivyo sisi hatutaki hao watu. Pili, kuna kitu kingine mimi Embu mimi najulikana na maneno ya kufight na wakati madriver ako mlevi kuendesha gari. Hiyo ndio ninajulikana nayo Embu. Na for the last 2 years nimekuwa nikitumia Alcopro kwa Neno Sacco na sanity maneno ya pombe kwa Neno 75% you have achieved. Utapata driver wa Neno akikunywa pombe akiwa na gari, kwa sababu tukimpata tu hivi hata atasema afadhali apatwe na askari, lakini sio sisi. Bodi yangu ya disciplinary ikikupata ni miezi 6 bila kuguza gari ya Neno. Kukupata tena tunakufukuza, ile tulikuwa tunasema 4G. Hakuna kuendesha gari ukiwa mlevi. Hiyo ingine ni vizuri tuangalie maneno, usiangalie tu matatu.
Mimi nimecomply na watu wangu si walevi, lakini utakuta driver wa lori pale ni mlevi, hakuna mtu anamwangalia, atakuja agonge hiyo gari amalize watu. Boda boda, mnaona accidents za boda boda ni kila siku. Actually contribution ile kubwa ya watu kugonga magari nyuma nini, kugonga watu ni ulevi. Hiyo ikiangaliwa tu, hiyo kitu itumike kwa wingi mara nyingi kwa barabara, hiyo itazuia vifo na hata watu kuwa viwete, kwa sababu I believe wakati mtu kama driver anabeba watu 14 ametoka huko, haangaliwi, anakuja anaendesha hiyo gari, anaenda anaua watu. Kuna mtoto hataenda shule tena hapo. Kuna bibi amebaki bila bwana, kuna bwana amebaki bila bibi. Na ni kitu tu kidogo namna hii. Kwa nini tusizuie hii maneno? Kama ni SACCOS, ako bro haina pesa mingi, ni 80 na 90,000. Si kitu inaharibika haraka. Tukubali tununue hiyo gadget ni ya maana sana. Na hata ukiwa Embu County ukiona kuna mtu unashuku ni mlevi, tafadhali niitisha hapo bro, nitakufanyia hiyo, kwa sababu nisiangalie tu neno. Watu wangu hawatembei na neno peke yake. Watu wako wa hiyo sako nyingine hawatembei na sako yako peke yake. Kwa hivyo ndege ikianguka leo, si unasikia kulikuwa na watu wa Embu na ni ndege, wacha sasa gari. Kwa hivyo sisi wote tuwe na collective responsibility. Ati ukiona mtu wa sako fulani driver ni mlevi, usiseme hiyo ni ya Ketino. No, anaenda kubeba wananchi. Hiyo kitu tuangaliliwe, na sana sana mahali kumekaliwa na hizo magari ndogo ni Mbeere South hapo. Ukienda Kiritiri sasa utashangaa, utafunga macho. Magari imejaa hapo, iko na mbao kama kawaida. Mbeere South. Na ningeomba tafadhali tupewe namba. Tupewe namba kwa watu wote. Namba ambayo tutajua tukiipiga tu hivi action inachukuliwa. Tafadhali ningetaka tupewe hiyo namba ambayo tukiona maneno ikiharibika mahali kama vile tuko na ya 99 tupewe pia hata hiyo. Tuone maneno vile itakuwa. Asanteni.
Manake ukienda kama station nyingine mahali tunabebea bus park, utakuta askari wako wanajua zile vilabu zinafunguliwa mapema, na hapo ndio makanga wanaenda kukunywa ama wafanyikazi, na badala ya kwenda kufunga hizo vilabu wanaenda kukusanya pesa kwa wenyewe. Na ndio shida nyingi ya bus park imekuwa ulevi unakuwa nyingi, kwa sababu kunasemekana ulevi ni saa 11. Ukienda bus park nyingi utakuta saa hii wamekunywa nini, wameuzwa na nani? Na usitanganywe, askari wanajua mahali wao watu walikuwa wanakunywa. Kwa hivyo upande huo, na sio ni ile corruption unasema tu, wanaweka wakiachilia hiyo kilabu lazima kuna ile amepatiwa. Kwa hiyo ile nataka tukitoka hapa wahakikishe basi paka zote zile ziko kwa hii region, hakuna ambaye itafunguliwa wakati kutoka asubuhi mpaka saa 11. Na utaona hata madereva wetu makondakta hawatakunywa sana. Ile ingine isipokuwa mlisema tusunguke mahali pamoja. Na njua hii mambo ya Probox inajulikana vizuri, haitakikani kubeba. Na kama wakuu wa NTSA wakitembelea kwa kwetu Kitui, askari ndio wanaambia watu wa Probox leo msitoke. NTSA inakuja. Kama mimi nikitoka kwangu nyumbani naona wale vijana wako na Probox leo uendi Kitui. Ukifika huko utakuta maneno. Ile maneno utakuta ile ngali imecomply ndio ilikuja imeshikwa na hao askari tu wamepelekea NTSA waangalie. Lakini Probox waliwaambia msifanye nini? Msitoke. Kwa hivyo mkuu, vile nataka kuambia, kama mimi niko na FH 41 kama 13 hivi, na gari yangu ikiisha insurance haiwezi kukanyaga kwa barabara hiyo, na nalipia comprehensive 700,000 kwa mwaka, alafu kwa barabara naenda kucompete na mtu kangali ame sijui ni private car, ndio mnaenda kukimbizana naye mnatafuta kazi. Sio ni kumaliza watu wa matatu. Kwa hivyo badala ya mambo mengi iko hivi iko hivi, NTSA iko hapa, wanajua Probox haitakani ifanye kazi. Kwa nini kabla hatujatoka hapa kila county commander apigiwe simu aambiwe kwake kesho kusipatikane Probox?
Hiyo story isha.
Yeah. Naona hiyo ndio ile solution tunaweza kupata. Badala ya mambo mengi, mkuu.
Anapigia kila county commander. Kuanzia kesho kwako hakuna mambo ya Probox. Manake sheria NTSA ni clear. Hakuna gari iko na less than 11 inaweza kupatiwa ni GLB. Sasa hizo Probox zinafanya nini? Na ukienda kama Kitui utakuta hapo stage zimesimama tu. Zinabeba watu karibu 11. Na ukifuatilia hiyo kama Kitui nilifuatilia vizuri nikakuta kumbe kuna protection fee wanatoa kila mwezi. Na nimefika hapo.
Kuna wenye wenzetu walikuwa kwa magari ya matatu wakashindwa kutengeneza magari, wakazibandika majina private. Siku hizi ndio wako wengi hapa Mwea. Juu insurance wanaweka inaitwa PLL. Mwaka mzima huwa wanalipa 14,000. Na siku zingine kutoka jioni unaona operate mpaka kwenda Nairobi na wanarudi.
Nalipa insurance na
Insurance inaitwa PLL, wanalipa 14,000 mwaka mzima. Kitu kingine, wakati wa gari imemaliza inspection huwa wanatoa viti. Gari inakuwa ati ni ya kubeba mchele ama ni ya kwenda kwake shamba. Inakuja hapa inspection, inapita, haina gavana, haina chochote. Akirudisha Mwea, anafungilia viti, anaanza kazi kama kawaida. Hiyo maneno tuangalie, au tu ni kama hao Probox tunaongelea. Hiyo ingine ni ya NTSA. Wamefanya kila watu watuchukie juu wakitoa zile ripoti wanatoa, wanasemanga gari zimeua watu wangapi. Hamjai ambia watu matatu zimeua watu wangapi, personal zimeua watu wangapi, bodaboda zimeua watu wangapi. Lakini mkitoa hizo ripoti zenu, polisi wote wanaangukia matatu, na si matatu peke yake zinaua watu. Aya, alafu NTSA pia ningeomba mfacilitate polisi wawe na kuna app unakuta dereva amesahau license. Anajaribu kuambia askari namba yangu ya simu angalia. Niko license yangu ni valid ama PSV yangu ni valid. Unakuta gari inapelekwa ndani kama Pangani sana. Si mfacilitate askari wetu wawe na hiyo app. Ili mambo nyingi sasa siku hizi ni digital. Wanaangalia tu hiyo maneno inaisha. Juu sioni maana ya hiyo kitu ililetwa hiyo app, na bado ukiangalia askari angalia, umwambie angalia hataki. Kuna hizi gari za miraa. Sijasikia hata mmoja wetu hapa ameongea mambo ya gari za miraa. Mwea zimeua watu. Watu wanagongwa tu na gari za miraa, zinakosa mpaka hizi gari zingine zianguke. Na hawa jamaa wanakuanga chap chap. Wanaepa. Wanaacha accident imefanyika, anaepa gari labda imeanguka. Kuna siku yetu ilianguka moja na tukapoteza watu 6. Na ilikosiwa na gari ya miraa. Hakuna mahali ilishikwa. Hata ni watu tu walikuwa wanatusifu wakisema ni gari ya miraa ilifanya hiyo accident. Tafadhalini muongelee mambo ya gari za miraa. Hao watu ni careless na wataendelea kuwa watu, na hiyo maneno hamuongei. Mnasema kuwekwe road blocks, siku kidogo zikiisha hiyo maneno inaisha. Bodaboda pia na wao. Bwana County Regional Commissioner, hao vijana mnaweza wafunza. Mnawaita kwa stadium through ma chiefs, mnaongelea juu wanakunywa pombe, wanabeba watu wengi, wanaendelea tu kuwa watu. Yangu tu ilikuwa suluhisho. Haya, kuna hizi pombe zingine hata marafiki wengi wa Meru labda hajui. Gari zikikuja Mwea watu wakati wananunua mchele. Mnasema tu mambo ya stage kuna pombe. Hao wenye wanauza mchele ndio wanauzia wa madereva pombe. Anapewa tu kasonda, unafikiria ati ni sonda anapewa. Kumbe imechanganywa. Ukikuja dakika nyingine amebadilika. Sasa nyinyi mnaenjoy ati abiria wasimamishwe Mwea wanunue hiyo, muangalie pombe si kwa tu kwa town ama kwa bus park. Huko wanasimamanga kununua vitu. Tukuja kwa NTSA tena. Juzi nimekuwa na case, mtu anakuja na kopa loan na umwitishi security kama ni emergency kwetu. Anaenda anafanya ukora, mnakataa kumtoa kwa system, nyinyi mnamtolea Nairobi. Si mtamaliza hizi sako zetu, hii pesa kidogo tunapata hapa. Juu anaenda anauza gari, anaenda kazi nyingine, hakuna mahali utampeleka. Hii maneno ya kutoa members kwa system, muangalie, hata akikuja mnamwambia si uendelee clearance letter kwa sako yenye ulikuwa. Hiyo bado ita save sako. Naongelea sasa savings and credit. Haya, mambo ingine ni ya police crackdowns. Huwa wakati mwingine najiuliza mbona tunaenda annual inspection? Juu sasa magari wazazi naogopa kuweka watu mahali kama Roysambu. Atakuta tu askari kama 10. Anasimamishwa. Hakuna hata kuambiwa makosa yako ni gani. Askari anaingia kwa gari yake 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 yake. Station. Kuna inspection. Mbona sasa niende annual inspection? Mbona kama kutakuwa na hizo impromptu inspection, mnashika gari mnapeleka station. Uambii madereva ako na makosa gani?
Shida inakuanga nini hapo? Hiyo ingine ni kitu serious kiasi na inahusu tu hapa kwetu Embu, na ndio yangu ya mwisho. Mambo ya parking. Sijasikia mtu akitonga mambo ya parking. Unakuta gari inashikwa na obstruction. Na ujiulizi hii gari ilikuwa inafaa kubebea wapi ili ishikwe. Kuna wengi wetu, bwana commissioner, utaita na sako zingine utukalishe chini juu mpaka ni mambo ya county iingilie kati na we tukae chini tujue shida inakuanga wapi. Juu kuna watu wamepewa kwetu Kirinyaga, sisi tuko tunapenda kila mtu, tunapea mtu kila mahali, lakini ukikuja mahali kama hapa Embu wanakataa mpewe. Ukienda kwa county wanakwambia kwanza enda ongee na operators wenzako, unaongea wanakwambia wana shida, ukirudi huko ni kuzungushwa. Sasa hiyo ni yako, utaingilia hiyo ni kando, sitataja sana juu kuna moto inatokanga hapo, lakini ni hapa tuko, kwingine tuko sawa. Asante.
Mimi wakati niliitwa hii mkutano nilikuwa na matumaini makubwa sana because within this month tumekuwa na very high profile meetings in Nairobi. Actually two meetings for that matter. Kuna mkutano tuliitwa NTSA headquarters ambao the top level management NTSA ilituita. We shared all the problems like we are doing here, and we were sure that moving forward tutaenda kuona mabadiliko makubwa, na tukaenda. The last meeting tuliitwa Insurance College in Nairobi, ambayo tulikuwa na DG NTSA, Inspector General of Police. That is the highest level in this country a meeting can be convened. So mi wakati nimekuja nikaona tuna repeat the same kind of problems that we had, mimi nimeshangaa because I came with expectations that mnakuja kutuambia, kutu update on the implementation or levels of implementation zile mmetake. So now it's like there is no goodwill from our national government.
Uliambiwa nini huko baba?
From
Hatujui uliambiwa nini. Hiyo ndio mngetuambia watu.
we were given 2 weeks
To do what?
to see changes on whatever problems that we had.
And this is part of the change.
For example,
This is part of the change. Ndio tunaongea.
we were told within 2 weeks we are not going to see non-compliant vehicles on the road on the matters of proboxes and Sientas, because generally that is what is healing the public sector, the transport sector.
Endelea, endelea. Very good. Okay.
So now, I don't know, out of this meeting, mimi ningeomba from now on, sisi tutaitwa mkutano mwingine wa kudiscuss problems.
Exactly.
This is the last meeting we are called to discuss problems. If you're going to call us, we are going to come and interrogate the progress of implementation. Thank you so much.
Kwa majina naitwa Emilio Maguta, mimi ndio vice chairman wa Neno. Yangu ni mambo mawili tu matatu, bwana kamishna. Mambo ya Probox imeongelezewa sana na hiyo imekuwa wimbo now and then. Probox tutamaliza. Tukikutana mkutano yote tunaambiwa Probox, mambo ya Probox itaisha. Tunapatiwa wiki 2 ama 3 Probox ziishe. Na badala ya kuisha ni kuongezeka, si huwa zinaongezeka. Kwa hivyo hiyo sitaki kuongea sana kwa sababu nataka leo ndio mtatuambia Probox itaisha ama ni kuongezeka, bado zitaendelea kuongezeka. Hiyo ingine, bwana kamishna, nafikiria saa ile driver anaendesha gari, ametoka kwa stage, amepepana, anatoka from Nairobi afike kama Makuyu ama afike kama Mwea, unakuta bwana kamishna abiria yote amejifunga mshipi. Ile mshipi imetengenezwa na mikono ya binadamu, sio Mungu ame nini. Unakuta mshipi customer saa zingine amejifunga alafu imeharibika on the way back kwa safari ile driver amepeleka abiria. Bwana kamishna, unakuta ukisimamishwa na askari wa traffic akute mshipi moja imeharibika out of 14 Belts anakuwa hata huwezi jitetea, unaambiwa utaenda kuongea kwa magistrate, utaenda kujitetea kwa magistrate. Sasa unashindwa, mtu ako na right ya kujiongea. Kama kuna shida, kama nafikiria msipi ikiwa imeharibika, sio kama mguu imeisha kwa gari.
Matatus ama those business vehicles. What we do, we all have daily collection. Hata nyi matatu huwa tunasanya pesa kwenu, si ndio? Sisi huwa tunachukua pesa yetu kwa sababu tunatumia mchanga yetu, lakini license inafanywa na NTSA. Tumesikizana? Makueni County, vile nilisema mwanzo, tuko na policy ambayo tunashughulikia, iko kwa draft form. So tutawaita ili tuweke vitu pamoja, tujue Probox itafanya nini, Sienta itafanya nini, matatu ambayo iko na PSV itafanya nini, kwa sababu sitasema ndawafukuza ama nitasimamisha nyinyi. Tutakaa chini kama watu wa Makueni na tuelekezane vizuri.
We only inspect vehicles for roadworthiness. PSV operators ndio tuna license. Now what we call matatus, that is what we license and regulate. But when it comes to taxis, that is the nini of the they are the one who normally even give them taxi ranks and which area to operate. Gari ikikuja kwetu ni kuangalia kama is it worthy to be on our roads. That is what we call the inspection. The other thing I think I only want to respond to two issues about indisciplined drivers that somebody suggested that they should not be allowed to move to other circles. I think the best thing you can do, once you have some indiscipline issues with one of your drivers and anatoroka, kindly do some communication to the nearest NTSA office. Waambie huyu driver tumemrelease kwa sababu ya 1, 2, 3, 4. I think we are able now to kuwapata kujua exactly. We are able to, we will be following him. That one, I think we can do that. Fatalities breakdown. From our website, you are able to see the fatalities breakdown from the pedestrians, private cars, the pillion passengers from motorcycle, and the PSVs. The breakdown is there. But in any case, even any other time we have a meeting, if you want that breakdown, you can always come with it. We have those breakdowns here, all the categories. I think those are the issues that I just want to respond. I think the other I leave to the chairman. Kuna kitu inaitwa PSV taxi. That is the driver who is supposed to operate a taxi, and he has to have at least 4 years experience. Kuna PSV badge ya now the matatus. It's also the same qualification, 4 years experience. When it comes to yellow line, a taxi is supposed to have a continuous yellow line. But for a matatu, it's supposed to have a broken yellow line.
When they come to our office, they only come for annual inspection and change of particulars. And when I say change of particulars, is they are changing. You know, when you import a vehicle, it comes with a private person. So if you want to use that vehicle to do maybe taxi business, you change the particulars of the vehicle from private to PSV. And that way, you are able now to go and get probably maybe the insurance for you now to operate as a taxi. So the only role that we do as NTSA is actually to give it an inspection certificate. We do not license PSV taxis. We do not license Proboxes. The Probox, okay, let me talk about the taxis. Taxis are supposed to be managed by the bylaws, the county, the local government bylaws. And when I say the local government bylaws is they are the ones who are supposed to give them their parking places, and they are supposed to operate as taxis, but not PSVs. I don't know whether that is, you are getting what I'm saying. So when they operate, just let me just finish. Yeah, so when they are regulated, they're actually supposed to be regulated by the county government. They are the ones who are supposed to give them where they are supposed to pick their clients. And these clients As far as I'm concerned, is a walk-in person who wants to be taken from this place to another. They are not supposed to now park there and get one passenger, another one, another one, and another one. So that is actually what they are supposed to do. So NTSA as such, we do not license them. We license the number of passengers from 8 going upwards. So any vehicle that has 7 coming downwards is a taxi, and we do not give them road service license. Yeah? Yeah, we do not give them road service license. So when now they go to the road, the work that they do is upon now the enforcers to be able to distinguish between a taxi and a PSV. So basically that is how it is as far as NTSA is concerned. I want to make it clear that NTSA portal should not be used as a guarantee for a loan. You know, the procedure of asset finance should be tackled like an asset finance. If you want to give a loan to maybe one of your member, you enjoin yourself with the SACCO. You make it like a joint financing. The NTSA portal should actually remain as a free portal, yeah? So that in the event that this client defaults the loan, then the due process of what do you call, auctioning and the others follow. But NTSA portal should not be used as a security for a loan, like you not release a SACCO, a member, because they have a loan with the SACCO. This differentiate between asset finance and a member joining your SACCO. As we do not, we do not hold, we are not security for your loans that you give to your members. Is that clear?
Very good.
Yeah.
Hatutaki mambo ya corruption within our roads. Ile kitu tutafanya ni ku make sure tumeiondoa hizo corruption. Na njia moja ya kuondoa ni ku reduce obstacles. Unajua obstacles ndio inafanya watu kutoa hii vitu. Let me give you an example. Si nyinyi ni madriver na mumesoma traffic rules, ndio? Kuna mahali tunaita kwa gari near side. Unajua near side iko wapi? Askari akisimamisha wewe namna hii, kuna far side na kuna near side. Mnaekanga wapi license? Gari ikisimama mnaweka right ama mnaweka left? Left, si ndio? Left ndio near side ya vehicle. Na ndio askari anatakikana kuja hapo, si kuenda kwa driver. So tuta insist ya kwamba askari akisimamisha gari aende near side. Anaenda kufanya nini kwa driver? License ya nini? Sipita hapa katikati. Sipite katikati kwa passenger. Si ni kweli? So tutaweka guidelines ya Eastern Region ambaye ikifaulu itakuwa replicated all over the country. Unajua anything must start from somewhere, si ndio? Hatuwezi kuwa tunapiga kelele kila siku. Wacha tusaidiane tumalize corruption kwa njia inayofaa. Pia nyinyi msiseme ati saa yote ati mpaka utoe, unatoa yani si ukatae safari moja. At the end of this meeting tutakuwa na contact numbers. Kama wewe unatoka Kitui, tutakuwa na contact person ya Kitui. Tutakuwa na contact person ya Makueni, ya each county. Ukiwekelewa makosa ambaye hauna, your drivers should call that number. Na kuna mtu atakuja aje aone. Kama uliambiwa mguu ni mbaya na si mbaya, the officer will take responsibility. Hapo tuko pamoja? So tuko tayari kusaidia nyinyi kuondoa corruption once and for all. Sawa? Mengine ya roadblock madam ataongea. Si ni kweli? Yangu ya kumaliza hii corruption kwa barabara ya kutoa hii ndio hii. Hata ile mnaweka kwa handle itaisha. Itakuwa jukumu langu kutoa watu watakuwa wakitembea na private vehicles kwa barabara. Nikiona driver yako akiweka tu hapo atashikwa. Nikiona askari yetu akichukua pesa anashikwa. Sio tutakuwa tumemaliza? Bas, count on us, tutamaliza hiyo.
Very good.
That from my part as the enforcer, you must see a change. Si ndio? You must see a change. So for the Probox and Haciendas, I think I'll have a meeting after this, and you'll see action. I don't have to tell you the action, but we have to change the way we are operating. If people are not licensed to do what they are doing, they have no obligation to do what they are doing. So as enforcers, we must ensure the law is followed. So I'll really partner up with my counterparts from
Central.
NTSA. We really tried it over Christmas. Some of you know we tried, but because of the overwhelming work during Christmas, we couldn't make it. But that does not mean we cannot do it. We have to do it. So it is on my side, and I have to deliver with my officers. About roadblocks, I think I'll also give you contact numbers. Inform me of any roadblocks you are seeing, because they have clear information from instructions from us. If my office does not know that there's a roadblock, then there's no roadblock that should be laid. And if there's a roadblock, it must be for a period, and it must achieve some certain results. Either we have information on something, and that is what we're aiming at. I'm not saying totally we've done away with roadblocks. Why? Because we really need them. But inform me of those unnecessary roadblocks, because sometimes we are not aware. Like when you talk of Kaba and I'm in Embu, how else could I ever know that there's a roadblock on? And in fact, when I was here, I SMS'd to the county commander, and he told me surely it was there. Yeah? So give us information. Where we are supposed to lay it, we lay it because of certain results we aim to get. But that is an informed roadblock. My office is informed, and it will be manned in a multi-agency way so that we reduce corruption and unnecessary picking of money from you people. He has talked about the corruption. I won't repeat, but we don't want you to encourage corruption. I'm so saddened when you talk about preferring to give our officers money instead of following the law. Please, let's not encourage that. Let's follow the law. About boda bodas, I also agree that they are a major cause of accidents within our towns. And we've done a bit of sensitization, but we still have to do a lot of sensitization. They need to do a lot of sensitization. And the county government should really partner with us on this, because what I normally get on my desk is they'll keep on calling you. The governor is calling you, he's telling you, wachilia watu wa boda boda. They don't have insurance, they don't have helmets, they don't have reflectors. So what do you want us to do as the police? If we can't enforce the law and we're getting the accidents, why do you want us to release your people? They are also our people, and that's why we serve them. So let the law be followed. So on my side, I don't want to overtalk, but I think there must be improvement on crackdown. Thank
Ikiwa mnaweza kusema afadhali tulipe polisi pesa kwa sababu fine iko juu zaidi, what are you telling us? So we have very irresponsible people ambao wako tayari kuvunja sheria ili wajinufaishe. That's not the kind of a business we like to see. This country is governed by the rule of law, and we must respect the law kila wakati. Hata ile kelele tunapiga piga wakati mwingine, that's a show of immaturity. Watu ambao sio mature, we are mature. Now we are doing, we value you. Unajua tunachangia uchumi wa nchi hii, tunajua hiyo. Now we are there to support you. Tuliwaita leo so that we can have a discussion ya kutusaidia tufanye biashara halali ili tuweze kuenda mbele. And lazima tuhakikishe kwamba kuna tumerestore discipline and order on our roads. I think that's the main focus of our meeting today. I want to give you some breakdown. In Meru, Meru tuko na SACCOS 17, Embu 14, Machakos 15. Na nikiongea juu ya Machakos kuna Makueni na Kitui ndani. Nikiongea juu ya Embu nafikiri na Meru pia kuna Tharaka Nithi ndani na Isiolo na Marsabit. Tukija yes, so Machakos tuko na 15 ambayo ni Machakos, Kitui na Makueni, tuko na magari 1222. Kuna magari ambayo yako na road service license 340, Meru 154, Embu 111, Machakos 75. Madriver tuko na madrivers wengi 4576. Meru kuna namba yake, sitaki kusema yote. Ukienda drivers ambayo pia without hiyo badges ni 450. Hao ambao hawana badges na wanaendesha. Na breakdown iko namna hiyo mpaka mwisho. So ninaona na compliance, kuna magari ambayo haja comply ile nimewaeleza wakati ule. Kwa hivyo na kutoka mazungumzo yenu mlisema afadhali tupeane pesa kuliko kwenda kotini. Sasa hiyo ndio sababu nilisema tutafanya wale viongozi wa SACCOS wawe held accountable, kwa sababu those are the instructions you have given to your drivers, kwamba msipeane, afadhali mupeane pesa ili tuepe ile ya kotini ambayo iko juu. Nani amekosea? Ni drivers ama nini? Ni nani? Nani mwenye kosa? Si ni mwenye anapeana instructions? Kwa hivyo tunataka kusema kuanzia leo watu ambao ni viongozi wa SACCOS, wale ambao wanapeana wana advise my drivers on what to do, nyinyi ndio tutawafuata. Tutafuata my drivers, tutafuata mwenye gari. Wewe hakikisha gari lako limetimiza mahitaji yote, na kama halitatimiza then tutaondoa hiyo gari kwa barabara. Na sio vitisho, ni ukweli. Regional Police Commander yuko hapa, hata hakutaka kusema. Beginning today, mambo ya proboxes ambayo hawajafikisha kiwango na ambao wanafanya kazi ile haitakikani, hawaruhusiwi kufanya kazi. Kama wewe ni Probox, iko vile umekuwa license kufanya, na kama unajiingiza kwa mambo mengine, wewe ni kaidi. Kwa hivyo tutadeal na wewe na tutaanza kufanya crackdown ile ambaye msianze kupiga kelele. Na tunajua nyinyi wengine mko na proboxes na matatu. Iko watu si hata leo wamesema hapa. Iko watu wako na proboxes na wako na matatu. Na wakitoka nje, wakati anasema hii Probox ifanye kazi fulani, na sasa nyinyi ni wabaya kuliko wale ambao mna accuse. Kwa hivyo amua, kama unataka Probox amua. Kama unataka matatu amua leo. Na hatutaenda biashara nyingine. Biashara ni kwamba fanya kazi ambaye unapaswa ufanye kuambatana na sheria. Proboxes zimeruhusiwa tu kubeba watu within very short distances, ama kama mtu anapelekwa mbali kama taxi. Naamini Proboxes imekuwa license kama taxis, they are supposed to operate as taxis. Na kama wanaanza kwenda kando na hiyo, basi that is an illegality which will not be allowed. Na Regional Police Commander yuko hapa na timu yake, Regional Traffic Commander yuko hapa.
anasikiza. The county government, kwa sababu nimeona hapa washikadau, tuko na county government, tuko na watu wa SACCOS, tuko na police, tuko na watu wa Proboxes, tuko na watu wa bodaboda, tuko na NTSA. Kila mtu afanye sehemu yake, kila mtu aende sehemu yake. County government watusaidie mambo ya kwenda kuokota pesa na amtengenezee watu mahali pa kuweka magari, hiyo pia ni ulaghai. Ni lazima tupatie watu huduma, na nataka niwahakikishie, sisi tunataka kuhakikisha kwamba kuna nidhamu kwa barabara zetu. Kwa hivyo nyinyi muende muongee na watu wenu. Kwanza mu update membership registers. Enda ufanye hiyo register, kila mtu ako na register. Update your registers and then give us a copy. What is wrong? Kupatiana copy of that register kwa police na kwa NTSA, si ndio? So that we are able to monitor what's going on. Kama nyinyi mnafuata sheria. So update your registers, remove vehicles which have already been sold from those registers. Hata tumeambiwa na watu wa Kirinyaga, is it Kirinyaga? Kwamba kuna watu wanadanganya, wanaenda kufanya ni kama kwamba hawako kwa business ya mambo ya matatu, alafu akienda inspection, anaenda kufanyia inspection, anaenda anarudisha viti. Si hivyo ndio tumeambiwa? So huo ni ukaidi, ni ulaghai. Kwa hivyo we also need to have a profile of all these vehicles, tujue ni magari yapi yanatumia route fulani. Lazima tujue all the routes, tujue magari yote ambayo yanatumia hiyo routes, na polisi wawe na list ili tuhakikishe kwamba haki imefanyika. Tuwe na mambo ya passenger manifest, manifest ya wale wasafiri tuwe nayo, na lazima hiyo pia polisi wawe nayo, ili tunajua ni watu wa kina nani wako kwa gari fulani. Alafu tujue kutoka Embu mpaka Nairobi tunapaswa kulipa pesa kiasi gani, si ndio? So weka kwa hapo, kwa lazima iwe mali imewekwa price hiyo ya kumaanisha mahali unatoka. Nikiingia kwa gari najua ninalipa ngapi. Alafu kitu kingine mnaweza kuweka pia kamera kwa gari. It's not expensive. Weka kamera. Si tunaongea mambo ya corruption, ndio tujue nani anakuja kuingiza mkono kwa dirisha. Mkono utaonekana, ambaye hata wewe ukiwa ofisi, mtu wa SACCO unaweza kumonitor. Na nyinyi wangapi wameweka magari yao kamera? Kama kunayo hata moja. Iko mtu yote? Iko SACCO yote amefanya hiyo? Ni nani? Inua mkono. Hiyo ni moja, mbili out of 300 and 340. Kwa nini wengine wanaogopa kuweka? Ili tuendelee na ile business, monkey business. So lazima sasa tubadilike. Na kuanzia leo yale tunapitisha hapa na haya ni mambo yenu mmesema, tumesema. Ni mambo ambayo tumekubaliana kama resolutions. So lazima hiyo ifanyike. Magari ambayo hayapaswi kuwa kwa barabara, unroadworthy vehicles, ni lazima yaondolewe kwa barabara. Overloading kwa magari hairuhusiwi. Na tumesema tukipata gari watu wamejaa, tutashukisha mtu ambaye ni excess mahali ameacha, hata kama alikuwa anaenda Meru kutoka hapa atembee mguu akitaka. Na pia conductor na driver lazima wachajiwe kwa kuruhusu mtu ambaye ni excess. Kwa nini unamruhusu na unajua hakuna kiti? Na iko kwa matatu, iko kitu kingine imetengenezwa hapo.
Ambayo imewekwa, nimeingia ni huwa natembea kwa matatu. Imewekwa ambayo inakunjwa iko hapa karibu na ile ya huyu anaitwa nani? Turnbull. Ambayo wakati mwingine hiyo ndio inasemekana to take care of eventuality, mambo ya kuangalia mambo ya polisi. Hiki kiti ni ya kuleta pesa ya kupeana. Si ni kweli? Si hivyo ndio mmepanga? Sasa leo tukipata hicho kiti iko ing'olewe. NTSA si itolewe? Why do we have excess? Hata wenyewe wamelalamika hapa. Na mambo ya kusema mtaanza revolutions ama mlisema naitwa nini? Mass. Sasa mtaanza kuanza mass ya kulia kama unaingiza ukora kwa kasi. Because tutawashika na hakuna gari itatembea kwa barabara.
Nyinyi mhakikishe vile tunasema na sisi tumefanyiwa.
Mtaanza kuona, mtaanza the traffic commander is here, regional. As we live today, tunataka kuona kazi imefanyika. Ifanyike hata kama watakosa kutembea kwa magari wakose, than allowing illegalities to thrive on our roads. We can't allow that. Ni lazima tuhakikishe kwamba tumeweka mikakati ya kusave, because we want to save lives ya watu wetu. Hatutaki mtu yeyote akufe kwa barabara zetu. Area ya Mbeere South tumeambiwa ndio inaongoza kwa ukora na mambo ya proboxes. Sivyo ndio mmesema?
Hata Emali.
Kila mahali. Kwa muda alisema.
Emali Makueni.
Haya Makueni. So haya mumeanza kuhepa sahihi. Mlisema sahihi ile Mbeere South. Sawa. County government wa designate mahali pa parking ya magari na pia mahali pa picking and dropping lazima iwekwe. Hapana ingia kwa na nafikiri commander, hatutaki kuona magari yanaendeshwa kando kando ya barabara.
Sawa.
Hata pikipiki hatutaki. Hatutataka kuona hiyo. Kwa sababu lazima we are going to make some painful decisions so that we can restore normalcy on our roads. Hiyo ndio tunataka kuona itafanyika. Kwa hivyo sitaki tuseme mengi, yale tumesema ni yale ambayo mumetaja. NTSA watafanya sehemu yao, traffic watafanya sehemu yao. Mambo ya corruption sasa nimegundua leo, kumbe wale ambao wanafanya maofisa wetu kutamani pesa ni nyinyi. Sheria ndio inafanya nini? So tumekubaliana leo wale ambao wamekuwa wakichangia maofisa wetu kuwa na tamaa ya pesa ni watu wa SACCO. Haya, na wakati mnamea kelele mnanifanya niseme ni nyinyi. Hata afadhali mnyamaze ndio niseme sijui kama walikubali ama walikataa. Mkimea kelele ni kumaanisha nimesema ukweli, nimetoboa. Kwa hivyo kila mtu arudi, mrudi leo, mwende mzungumze. Kila county watakuwa na mipango yao, waongee na watu wao, tumalize ya mambo yote once and for all. Hatutataka tena tuzungumzie. Mumesema mmekuwa Nairobi, kila wakati tunaita mkutano Nairobi. Part of what we are doing today ni instructions pia from Nairobi. So hapana laumu Nairobi, sasa ndio iko hapa, si ndio hiyo? So what was discussed in Nairobi is what we are discussing. Kwa hivyo nafikiri sasa wenye kutekeleza wako hapa, na tunataka kuona results, na tunataka kusikia yale kwanza magari ambayo yanatembea kwa barabara kwa SACCOS. Tutaenda kwa wenye SACCOS ambao wameruhusu magari ambayo haipaswi kutembea, tutaanza na nyinyi. Tuko na list, tumekubaliana hivyo. Tutaanza na wao na tuwastaki kwa kuchangia utovu wa nidhamu kwa barabara zetu, sawa sawa. Kwa hivyo mimi nawashukuru kwa kukuja na nataka niwapongeze Ambao mmefika, na tuendelee tusaidiane. Kuna namba ya Traffic Police Commander atapeana namba yake, upatie hawa wangwana, na mkitaka hata ya Regional Police Commander na wale wengine mtapata, kwa sababu huwa tunataka transparency. Tunataka ile kama kuna shida just call us. Na usinipigie simu kulete fitina. Ukinipigia simu useme uongo juu ya mwingine, sitashika simu yako. Na ukiona sishiki, andika message. Kwa sababu wakati mwingine kuna watu wengi watapiga hiyo namba. Sawa sawa? So usiflash, kwa sababu ukiflash sitaelewa kama ni wale wa King'ong'o ama ni ya wapi. Our own people are very responsible. Mnanipigia na tuongee. Lazima tubadilishe hii dunia yetu iwe sawa. Sawa sawa. So asanteni sana. Yangu ni kuwatakia kila la heri na Mungu awabariki mtakaporudi. Tusaidiane, tubadilishe eneo letu. Tunataka tuwe mfano.